Day. Can you hear the voice of him singing as we come? Can you feel the love of him calling his daughters and sons? Look at every glowing face, none tell of troubles or fears. For though we walk through thorny ways, now we walk through fields of flowers. Can you hear the voice of him singing as we come? Can you feel the love of him calling his daughters and sons? Father, we are finally home because of your love, counting us as precious enough to give your only son. Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love gave us the courage to fight. Look around everywhere to see His beauty without stain. For you, the Father of light, is King and forevermore to reign. Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love held us through the fight. Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love gave us the courage to fight.
Wapendwa, na wasalimu mahali mlipo, na wakaribisheni nyote katika kipindi chetu cha afya. Tumekuwa tukizungumzia afya zetu katika mfumo wa akili na ubongo. Ninaamini ya kwamba vipindi ambavyo vimetangulia, basi ikiwa umevifuatilia vimekusaidia na vimekupatia misingi ya kuweza kukusaidia kuendelea kujifunza pamoja nami. Zaidi mno imeweza kukusaidia kujua mitego unayofaa kuiepuka kwa minajili ya kuwa na afya iliyo njema na kamilifu katika maisha yako. Nawakaribisha tuweze kuomba, alafu tuweze kuendelea na kipindi chetu cha siku ya leo. Hebu tuweze kuomba. Baba mpendo unayetupenda, tunakushukuru sana kwa sababu ya nafasi hii. Tunapoenda kujifunza neno lako kwa wakati mwingine, tunaomba kwamba uzungumze pamoja nasi. Tuelekeze katika ukweli wako, tuelimishe kupitia neno lako. Tunaomba haya kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Katika siku ya leo, ninatamani tujenge zaidi kuhusu matatizo yanayotokea katika afya zetu tunapopata sehemu yetu ya ubongo ya amygdala imeweza kusisimuliwa. Na katika kipindi cha leo ningelipenda tuweze kuzingatia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuwa vinasababisha msisimko wa amygdala Naomba tukumbushane tu jambo fulani. Tulisema hivi, amygdala ni sehemu ya ubongo ya binadamu ambayo inafanya kazi kuhusu mambo ya hisia, msisimko, na hata uhifadhi wa kumbukumbu zetu zote. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tuliweza kujifunza. Kuna sehemu nyingine ya pili inayoitwa the hippocampus. Ni sehemu ambayo ukiangalia kwenye picha ulio kwenye screen yako hapo, chini ya figo tunapata kuna sehemu ambayo imeandikwa hapo chini ya figo, kuna jina limeandikwa hippocampus. Ukifuata alama hiyo inakupeleka hadi mahali ambapo kwenye ubongo sehemu yetu ya hippocampus inaweza kupatikana. Tukapata ya kwamba hiyo sehemu inayoitwa the hippocampus ni sehemu ambayo inafanya kazi ni kama ni kitu ambayo inakuwa katikati ya hormone na neva zetu za mwili na ubongo, samahani. Maanisha ya kwamba anafanya kazi ya kupatanisha au kufanya communication wakati ambapo hormone zimetosha zinazohitajika katika tatizo fulani ama tukio fulani, basi sehemu inayotusaidia baada ya hapo ni sehemu hiyo ya the hippocampus ambayo ikipeana information kwa the hypothalamus inaweza kufanya hypothalamus iweze kuzima sehemu zingine kama pituitary na amygdala, wakati ambapo tatizo limeweza kuangaliwa na kuchunguzwa kuonekana kwamba tatizo lenyewe halina uzito ama halina sababu yoyote kuleta hofu katika mwili. Tukapata ya kwamba kuna wakati mwingine unapata circuit zetu za ubongo unapata zimeweza kuathirika ama kuharibiwa kwa sababu ya vitu kadhaa ambavyo tutaweza kuviangalia leo. Tukapata kuna uwezekano badala ya kukuwa na mahusiano kati ya sehemu ya ubongo inayofanya kazi ya kutawala mahali ambapo kazi ya kupeana misimamo ama amri ama hukumu za ubongo zinafanyika, ni sehemu hiyo tunayoita sehemu hiyo ya frontal lobe. Sasa kwa frontal lobe hapo tunapata ya kwamba kwa frontal lobe kuna sehemu hiyo inayofanya kazi ya judgment, inayosaidia kuamua jambo na kulipima. So unapata wakati mwingine ukiwa na hofu unapata ya kwamba hiyo sehemu ya frontal lobe haiwezi kuzungumza vizuri na sehemu ya hippocampus ama the limbic system ambayo iko hapo chini, inayosababisha kukuwe na msukumo wa hali ya juu ya hisia ambazo zinapindukia kiasi, zitakuwa na hisia tofauti tofauti. Katika nyanja za hisia za binadamu kuna hisia aina nyingi. Kuna hisia za uoga, kuna hisia za upendo, kuna hisia za raha, kuna hisia za majuto, kuna hisia za hofu, kuna hisia za chakula, kuna hisia za ngono. Hizo vitu zote zinafanya binadamu awe na raha katika maisha wakati ambapo zinaenda taratibu kulingana jinsi ambavyo amygdala na jinsi nyingine inayoitwa the frontal lobe zinavyofanya kazi kwa pamoja. Sasa tunapoendelea tunaweza zungumzia kitu hiki ambacho nilikuwa nataka tukizungumzie. Ni vitu vipi ambavyo vinaweza sababisha amygdala ikawa inafanya kazi kwa kasi kuliko inavyostahili kuwa inafanya kazi. Ndicho ambacho ningelipenda tuweze kuangalia, lakini kabla ya hiyo tukumbushane tu andiko moja ambalo tumekuwa tukilisoma, kitabu cha Yohana watatu, waraka wa Yohana watatu. Ukiangalia kitabu cha waraka wa Yohana watatu, ukisoma mstari ule wa pili, maandiko yanasema ya kwamba "Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth." Kwa hivyo kile ambacho Yohana hapa anatuelezea tufanye ni kwamba anatamani ya kwamba tuweze kuwa tunanufaika katika mambo yetu yote na pia katika mambo yetu ya afya yetu pia. Kumaanisha ni jambo la msingi sana tunapokuwa watu ambao tunatafuta kujua kile ambacho Mungu anaweza tupatia kama elimu ya kuweza kutusaidia kujua jinsi ambavyo tunaweza timiza au kutimiza ombi hili la kwamba tuwe watu ambao tuna prosper katika afya zetu. Sasa leo nataka tuangalie jambo fulani ambalo ni the sehemu hii ya amygdala. Naomba muiangalie. Ukiangalia juu ya pituitary unapata kuna sehemu awe iliyo ya color blue ambayo inaitwa amygdala. Sehemu hiyo ndio sehemu ambayo nataka tuizungumzie tena leo kwa mara ya pili, kwa sababu hiyo ndio sehemu muhimu kabisa ambayo ningelipenda tuweze kuzungumzia. Ninachokitaka tukifanye kwa kimsingi sana ni kwamba tujiulize swali, ni vipi au ni mambo yapi ambayo yanaweza sababisha kwa kuwa na msisimuko katika sehemu hiyo ya amygdala. Sawa sawa. So leo nataka tuzungumzie jambo fulani ambalo ni amygdala na kitu tunachoita movies.
Na movie kawaida ni kitu ambacho katika maisha yetu ni vitu ambavyo tupo navyo nyumbani. Number one, movies tulizo nazo ndiposa ziweze kukua ni vitu ambavyo vinaleta raha na furaha na kuchekesha au kusisimua. Lazima wenye kutengeneza program zile waweze kufanya jambo moja ambalo linawasaidia kuweza kupata binadamu ambao wamekwama kwenye kutazama runinga. Na kile ambacho wenye filamu au wanaotengeneza movie hizi, whether ni za Nigeria, whether ni action movie, whether ni romantic movies, whatever movie ambayo unaweza kuwa unaizungumzia, kile ambacho umeweza kukigundua ni kitu ambacho Wakristo sisi wengi tumeweza kukipuuzia, ni siri iliyopo katika sehemu yetu inayoitwa the limbic system, sehemu ya chini ambao wengine wanapenda kuita the reptile system of the brain. Now wanaita reptile kwa sababu ni sehemu ambao katika mambo ya evolution wanasema ya kwamba ni sehemu iliyoanza kabisa ya binadamu kuanza mambo ya evolution. Lakini kwa kifupi tunaelewa kwamba binadamu aliweza kuumbwa, na uumbaji wa binadamu, alipoumbwa binadamu, tunajua binadamu kaumbwa na wala sio katoka katika mambo ya evolution jinsi ambavyo tunavyoambiwa. Ni kitu kipi ambacho kiliweza kutendeka katika limbic system hii wanaitwa the reptile system, the reptile part of the brain, ambao wanasema ya kwamba ndio ya kwanza kabisa katika the evolution of humanity. Sasa sababu sisi hatuamini ya kwamba binadamu ameweza kutoka katika mambo ya evolution, then tunafaa tuchunguze maandiko tuelezee ni vipi ambavyo sehemu hii ya limbic system ndio sehemu yetu ya kwanza kabisa kando na sehemu yetu zile za sehemu ya kwanza, kwa mfano the frontal lobe. Na frontal lobe naamini ya kwamba mmeweza kuiona mahali ambapo ipo. Frontal lobe ni hiyo ambayo imeandikwa hapo mbele, the administrator. Hapo ndiposa sehemu ya judgment, the will of man, the choices ambayo tunazimake zote zinapatikana katika sehemu hiyo. So how come the limbic system is advanced than the frontal lobe? Ndio swali ambalo ningelipenda tuweze kulizungumzia katika sehemu yetu ya kwanza kabisa tunapoendelea na utangulizi huu. Jambo la kwanza, tunapoangalia maandiko, kuna kitu ambacho maandiko inatuelezea ambacho ningelipenda tuweze kukitumia kujaribu kupata jibu la swali hili ya kwamba ikiwa sehemu yetu ya ubongo ya limbic system basi ndio ya kwanza kabisa katika sehemu ya binadamu, then ni vipi tunaweza kuelezea jambo hilo? Jambo la kwanza, unapoangalia kitabu cha Mwanzo unaelewa hadithi ile ya mwanguko wa shetani, si mwanguko wa shetani, samahani, kuanguka kwa Hawa na Adamu. Tunapata ya kwamba shetani alipoingia katika shamba la Eden kaanza kuzungumza na wazazi wetu wa kwanza, kaengage baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuvizungumzia katika mada hii. Ya kwanza, aliweza kumfanya binadamu huyu ambaye ni mama wetu wa kwanza akaweza kuona kwanza kabisa lile agizo la Bwana kwamba lilikuwa ni agizo ambalo lilikuwa linawazuia wao. Lakini cha msingi pia tunapata ya kwamba aliweza kugusa sehemu ya Adamu, samahani, sehemu ya Hawa inayohusu sehemu ya hisia au sehemu ya chini ya mwili. Kwa mfano, anaposema hivyo, anaposoma mstari huu wa 4, tunaambia ya kwamba the serpent said unto the woman, you shall not surely die. Madai ya shetani ni hayo ya kwamba kwa hakika hamtaweza kufa. Mstari wa 5, for God knoweth that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened and you shall be as gods, knowing good and evil. Sasa hapo kuna mambo mengi. Jambo la kwanza, shetani akaweza kuingisha udanganyifu uliotumika katika mazungumzo haya, katika mawazo ya Hawa. Kwa hivyo wakati wote ambapo udanganyifu unaweza kuingia, kuna kitu ambacho huwa kinatendeka katika uhusiano wa marafiki, ni kwamba unavunja upendo au uhusiano wa amani uliokuwepo. Amani inatoweka, and then na ile hali ya imani iliyokuwa kati ya mandugu au marafiki inakatika. So imani hii ilipo katika ya Hawa ilimfanya Hawa aweze kufanya tendo la kula tunda. Hamkuwa na sumu kwenye lile tunda, na tunda lenyewe, kula lile tunda lenyewe au kujaribiwa na kuanguka katika hali ya tamaa sio kosa lenyewe. Kosa lenyewe liko katika kuvunja ile amri aliyoambiwa ya kwamba wale. Na alipovunja ile amri, alivunja kwa sababu ya mawazo yaliyowekewa Hawa, yaliyokuwa mawazo ya chuki mawazoni mwake kuhusu Mungu aliyemwekea amri ile. Lakini cha msingi pia kingine ambacho tunakipata hapa ni kwamba tunapata mstari wa 6 inatuambia ya kwamba and when the woman saw, wakati ambapo mwanamke aliona, that the when the woman saw that the tree was good for food, kwamba mti ule ulikuwa unapendeza, unafaa chakula, That it was pleasant to the eyes, na ulikuwa unafurahisha macho. So na notice kile ambacho Adamu, samahani, Hawa kimegusika hapa ni ile sehemu ya limbic system ambayo inahusu mtazamo wa tamaa ya macho na mtazamo wa tamaa ya chakula kiliweza kuingia pale. Na kuna kitu kingine ya kwamba kile tunapata hapa ni kwamba pia tunaambiwa kwamba the tree to be desired, mti unaotamanika. Na kutamani kitu ni desire, ni feeling and emotions ambazo zinakuja katika sehemu ya limbic system. Alafu napata ya kwamba kitu kingine tunakipata hapo ni kwamba and the tree to be desired to make one wise, kwamba ni mti ambao unamfanya aweze kukua mtu mwenye hekima. So unapata ya kwamba Adamu, samahani, Hawa akaona ya kwamba huu mti una kitu fulani ambacho akikipokea then kitampatia hali ambayo hana. So akawa na hiyo kitu tunachoita siku ya leo kiburi au tamaa ya maisha. Now ukiangalia sehemu hizo tatu ambazo tumeziangalia na ukiangalia kuhusu vitu vinavyopatikana katika ulimwengu ama katika dunia ambavyo Yohana huyu tunayemzungumzia anaiandika, anatuambia kwamba usipende dunia wala vitu vilivyomo duniani. Anatuwekea vitu vitatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha. Vitu hivyo vyote vinapatikana katika kusisimua sehemu yetu ya limbic system. So ni vipi ambayo ni sehemu hii ndiyo yetu ya kwanza katika ulimwengu huu tunapochunguza sehemu yetu ya sayansi ya ubongo? Unagundua ya kwamba Adamu alipoumbwa mwanzo, sehemu yake ya kwanza aliyeumbwa aliumba katika hali ambayo alikuwa anatawaliwa na hali inayomfanana Mungu, ambayo ni spiritual nature, ambayo inaongozwa na the frontal lobe, sehemu hii yetu ya mbele tunayotumia katika hali ya kuwaza na kuamua mambo, hiyo the dorsal lateral prefrontal cortex. Sasa tulipoamua kutumia limbic system, tulipoteza the image of God, ambayo ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 tunaambiwa ya kwamba Mungu alipoumba alitamani ya kwamba binadamu awe kwenye sura yake. Tulipoanguka inamaanisha tulipoteza the nature ya spiritual nature inayopatikana katika the dorsolateral prefrontal cortex. So inamaanisha binadamu tukaanza kuongozwa na system inayoongozwa na limbic system, ambayo ni system inayoongozwa na desire, feelings and all those things ambazo tumezizungumzia. Na unajua ya kwamba matokeo yaliyotokea baada ya hapo ni kwamba tunapata Hawa na alipompelekea mume wake akala lile tunda, lililotokea baada ya hapo ni kwamba tunapata Mungu alipoingia kwa shamba, then kitu kingine ambacho kinatokea na kitu tunachokiita fear. Now, uoga ukaingia na unaonekana Mungu anapoingia wanatoroka na wanakimbia. So udanganyifu unapoingia unakosesha watu imani waliokuwa nayo, upendo uliokuwa katikati ya hawa watu unavunjika, na kinachoingia unapokuwa mtu haumwamini, unaanza kujipigania kwa ajili ya kwa survival yako mwenyewe. Now, so Adamu na Hawa wakaanza kupigana, kung'ang'ana wao wenyewe, si kupigana katika hali ya kimwili anyway, but wakaanza kung'ang'ana, the struggle for survival, the struggle for to fit in this atmosphere ambao wao wenyewe wamejitengenezea. Now of course that is evolution in itself, by the way. Why? Kwa sababu evolution is the survival for the fittest. Kwa hivyo msingi wa kwanza wa binadamu kuanza kuingisha ubinafsi huu wa survival for the fittest uliingia baada ya Adamu na Hawa kuinguka na kuchukua msimamo au mtazamo wa maisha wa kujing'ang'ania kwa sababu ya hofu iliyoingia katika maisha yao, iliyoanzwa na udanganyifu waliolishwa au limbikizwa kutoka kwa shetani kuhusu Mungu. So sisi sote ambao ni watoto wao tumerithi akili ya binadamu ambao ni ya asili. Unaposoma Warumi 8, samahani, Warumi 8, ukisoma Warumi 8 kama sikosea 6, inatuambia kwamba hali ya mwili ni uadui na Mungu. Kwa hivyo tumerithi hiyo, na hiyo ndio hali yetu ya kimwili hadi wakati ambapo tunaweza kubadilishwa upya, ndipo tukaweza kurudishwa katika akili yetu ya kwanza. Kwa hivyo unapata binadamu yeyote, mtoto au mtu mzima, sehemu yake ya kwanza inayokuwa iko developed sana kuliko nyingine ni sehemu ya limbic system ambayo tumeirithi kutoka mwanzo. Now, baada ya mpaka hapo, so inamaanisha sisi sote binadamu, sehemu inayofanya kazi vizuri sio sehemu ya the frontal lobe. Sehemu inayofanya kazi vizuri katika maisha yetu ya binadamu ni sehemu hii ya limbic system ambayo inafanya kazi katika mtazamo wa hisia. Now, ukishaelewa hivyo, tukasema ya kwamba wakati wote ambao limbic system iko hali ya juu, then kinacho result ni kwamba unapata huyu binadamu sehemu yake ya frontal lobe inakuwa imekuwa imezimishwa au kuwa imepunguzwa. Now, binadamu alipoenda kinyume na amri ya Mungu, kilichotendeka baada ya hapo ni kwamba upendo ulivunjika, Then majuto ukaingia na basi ikaweza kufanya disruption ya kitu tunachokiita kwa kuwa na limbic system ambayo haifuati mpangilio jinsi ambavyo Bwana alivyokuwa amekusudia. Now, so ikiwa then the limbic system ambayo inahusu sehemu hii ya amygdala, the pituitary and the hippocampus, ikiwa haitakuwa inafanya kazi inavyofaa, then utapata ni mtu ambaye hatakuwa na ability ya kutumia ubongo wake wa mbele ipasavyo. Sawa? So ni nini kinachotendeka wakati wote huo? Ni hicho hicho kwamba binadamu ambaye system yake ya amygdala imesisimuliwa kupita kiasi, then ina activate system nyingine ya ubongo tunayoitwa the system ya neva zinazoleta msaada kwa ubongo ama msaada kwa mwili ambao inaitwa the sympathetic nerve. Now, matatizo ya haya ni kwamba kwa mfano tuseme hivi, naomba nifafanue mambo hayo unayoangalia hapo tunapoendelea. So angalia hivi, labda ulikuwa unakondolewa macho na tuseme nyoka. So wakati wote, wakati ambapo utakuwa umeona ile nyoka, then the alarm itapiga ambayo itafanya mwili uweze kuchemshwa na tezi inayopatikana katika kidney. Kidney ambayo tulisema ni nini hiyo? Kidney inapatikana wapi? Kwa Kiswahili kidney ni figo. Yeah. Figo inatoa chembe-chembe za hormone za stress. Na stress hormones zinaitwa the glucocorticoids ama cortisol kama sijakosea. I think those are the words here. Na ukipata mwili ukishatoa stress hormones huwa ikisababisha the limbic system, samahani, the nervous system ikikaa activated, inaandaa mwili kwa ajili ya tukio lolote ambalo mwili itaweza kukipokea. Kwa mfano, inaweza andaa mwili kwa ajili ya kupambana na sumu ambayo labda inaweza pata kupitia kuumwa au ya kuumwa kwa yule nyoka au mate ya yule nyoka ambayo yana sumu, au itakuandaa kwa ajili ya wakati wote ambao labda utaweza kugwarwa kwenye mwili wako, itakuandaa kwa ajili ya repair. Na wakati mwingine huo huo itakuwa imekuandaa kwa ajili ya kupata enough glucose ama sukari ya kutosha ya kufanya mwili tengeneze energy itakayokuwezesha kukimbia kwa ajili ya msaada wako wenyewe. Now, hizo ndio vitu ambavyo huwa vinatendeka wakati ambapo amygdala imekuwa nini? Imekuwa activated. Sasa tatizo ni kwamba wakati wowote ule ambapo hormones hizi zimekaa released, then zimeactivate this nervous system, kinachofanyika ni kwamba zina release vitu ambazo nimezizungumzia zote, zinaitwa macrophages. Macrophages ndio hizo vitu ambavyo vinasaidia kwa ajili ya mwili kuandaliwa na kuwa tayari kupambana na sumu yoyote ama virusi vyovyote ama bakteria yoyote ambayo itaweza kuingia katika mwili. Kwa mfano, ita release vitu ambazo katika biolojia zinaitwa cytokines. Cytokines zipo katika grupu mbili tofauti ambazo wakati mwingi kile zinafanya huwa zina damage. Jambo la kwanza, zina damage insulin receptor. Na insulin receptor katika maini yako ambayo ni liver, inasaidia katika hali ya kusense kwamba sukari imeingia katika mwili, iweze kubadilisha ile sukari ama iweze kutumia ile sukari iondolewe kwa damu. So matatizo ya hayo ni kwamba wakati wowote itafanya hivyo, then inamaanisha ikidamage insulin receptor kwa muda utapata ni mtu ambaye atakuwa na damu nyingi iliyo na sukari. The result ya hiyo ni kwamba utapata ya kwamba basi ni mtu ambaye atakuwa na diabetes mellitus ambayo inaitwa DM, sawa? Now, kitu kingine itafanya ni kwamba itainterfere na vitu vingine vingi ambavyo vinaonekana mbele hapo, glucocorticoids receptors interfere with NE, zote zinahusu na mambo ya mwili wako na jinsi ambavyo inafanya kazi kwa kukulinda na kufanya kazi ya kupambana na magonjwa, kama ni immunity, kama ni wakati ambapo inang'ang'ana na hali ya kukusaidia kupunguza uzito wa mwili. Kwa hivyo unapata ni mtu ambaye atakuwa baadaye atadhihirisha atakuwa na diabetes. Diabetes ikishaingia, kuna uwezekano obesity itaingia, utakuwa na high cholesterol baadaye kwa mwili. The result later on itakuwa ni stroke, Na in autoimmune diseases. Hayo yote yatakuwa kwa sababu ya inflammatory response ambayo mwili ilitoa kwa ajili ya kuandaa kupambana na tatizo linaloingia kwa ile hatari ambayo mwili inakusudia kupambana nayo. Sasa isipokuwa tumesema hivi kwamba inawezekana signal hiyo si signal ambayo inafaa iendelee, inafaa itulie, kumaanisha hii ni signal ambayo iko false. So ukiendelea kukaa katika halikati kama hiyo, then una increase your chances katika kupata magonjwa hayo ambayo unayaona katika screen yako ambayo iko hapo. Sasa mpaka hapo ningelipenda tu sorry, tuangalie kitu fulani ambacho nataka tuangalie hapa. Ni kitu gani ambacho kinafanya kukuwe na disruption ya hii circuit system ambayo tumezungumzia mpaka hapo. Number one, leo tukasema tunataka tuangalie kitu kinachoitwa movie. Tukasema movie ni kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya furaha na anasa zetu za binadamu siku ya leo. Now, so tunaposema movie naomba tuangalie jambo la kwanza. Movie zipo katika aina nyingi, lakini jambo la kwanza, ndipo movie iwe na raha, lazima movie ziwe na kitu tunachoita signals. Katika wakati wowote ambao jambo linatendeka wa kusisimua mwili katika movie yoyote, kwa mfano horror movies, lazima kukuwe na signal. Na ikiwa ni signal katika event inayoenda kutokea kwa movie ambayo ni ya kutisha, then ndio horror iwe ya horror, then ukiswitch off the sound and then uwache picha peke yake, zile picha ambazo zitakuwa pale kwenye ubao, then sehemu ya ubongo ambayo itatafsiri lazima itumie sehemu nyingine isipokuwa amygdala. Ndiposa ile picha ambayo imeonekana pale ambayo ni ya vision iweze kutumika baadaye kusisimua emotion. Lakini unapoweka sound on na una include the speakers ambao huwa zinatumika katika theater hall, the threat signals ama zile signals ambazo huwa zinachezwa wakati jambo la hatari linatendeka huwa zimekaa designed makusudi. Kwa nini? Amygdala huwa ina activatiwa wakati wowote ambapo imepata a threat signal. Kumbuka kazi ya amygdala ni kukupatia tahadhari na kukuandaa kupambana na tatizo ambalo linakwenda kukukumbatia kutoka nje. Kwa hivyo wakati wowote ambapo a threat signal imepokewa na ubongo, then imeactivate amygdala yako. So the horror movies cannot be horror movies unless zina activate response kwa amygdala. Ndiposa zile scary scenes za movie ziweze kuwa kitu kinasisimua ama kinashikilia binadamu akuwe alert. Now, I think tulizungumzia kwamba inawezekanaje mtu akakesha usiku mzima kuangalia movie lakini hana uwezo wa kukaa na kutazama ama kusikiza kitu ambacho kinatumia ubongo wa mbele wa kureason. Ni kwa sababu na wakati wowote ambapo amygdala inakaa signal, kile ambacho kinatendeka ni kwamba inakumake ukuwe alert. Mbona inakuwa kufanya ukuwe alert? Ni kama saizi upate simba mbele yako, na ukiona simba mbele yako there is no way utalala. Hata kama usingizi ulikuwepo utaweza kupotea. Kwa nini? Because amygdala ikishapata the signal, then ina make mwili mzima ukuwe at alert state. Ile alert state ndiposa ukuwe katika hali ya kukua tayari kupambana na ile tatizo. No. Sasa I think mpaka hapo, ikiwa umenielewa mpaka hapo, kwa hivyo all horror movies zinatumia this thing to keep alert and attention of the hearers. Now interesting ni kwamba the feeling ya kuangalia the movie, number one, ni feeling ya kukufanya uwe na msisimuko wa hofu. But strange enough, somehow tunaweza kumanuva na kuendelea kuwatch. Why? Because remember tumesema ya kwamba naturally we easily associate with the limbic system. Limbic system easily inaingiana na how we feel or how we want to feel. So inamaanisha ya kwamba wakati wote ambapo the limbic system imewaka, then number one itakupatia signal ya kukua mtu wa kung'ang'ana kwa ajili ya kujiokoa, but that alertness ndio ambayo the movie maker ame Ameitaka kwa ajili ya kupata attention yako iende katika nini? Katika ile movie. Kwa sababu gani wakati huo? Kwa sababu at the same time, kumbuka the frontal lobe, which is the part ambayo inatumika kwa hali ya judgment, at that moment iko suppressed. So you are not thinking properly. So if au kama ufikiri properly, then una notice ya kwamba you go naturally with your limbic system because of the thrill of the trigger ambayo umeweza kuipokea. So that's the first part, the signal katika movie. That's why every signal katika movie iko important, whether it's a Nigeria movie, whether it is a horror movie, whether ni ya kupigana, every signal is important. That's why, for example, if it is kupigana, there will always be sound, and the sound is a sound of danger, a sound of harm, a sound of these scary and violent voices. Zote ziko design sababu any moment unasikia the violent nature ikiingia katika masikio yako, then amygdala ishapokea signal, isha interpret, then it makes you to be alert to wait for whatever danger was coming, then help you to deal with it. But now these are false things, this is for entertainment. Now it makes you to be able kuendelea kuwatch the movie ambayo umekuwa ukitazama. Now mpaka hapo ningelipenda tuendelee kuangalia sehemu nyingine ya movies ambao shetani anaitumia kwa ajili ya kufanya tuweze kukua watu ambao tumewekwa mateka katika mitazamo hii yake ya kutuharibu afya zetu. Now, ukiangalia katika sehemu ya movie pia kuna aina nyingi za movie. Movies ziko katika different genres. Na kuna movie zinazoitwa action movies, ambavyo the action movie zinapofanywa, depending with actions, huwa zina affect different parts of the brain. Now we have action movie ambayo ziko na crime using of guns. Now we have ambazo ziko pia na zile the thrillers of the taekwondo, vitu zile mambo ya Jackie Chan. All of those things that trigger emotions, na emotions ambazo zina trigger ya kwanza ni fear and anger. Of course, anger in many ways. Number one, if you see someone ambao ulikuwa unapenda katika the action movie, the character ambao ulikuwa unapenda amekaa damaged ama amekaa injured, then definitely you develop anger. That anger you always ina affect the amygdala and switch off the part ya binadamu ambayo inahusu mambo ya kukuwa na sympathy and apathy na kuhusiana ama kuchukuliana na hisia za mtu mwingine. So definitely different types of movies zina attack differently amygdala na zina attack differently different parts of the brain. Now, what are some of the consequences? Ni vitu zipi kando ya zile ambazo tumezungumzia kwamba inafanya kukuwe na mambo ya DM, that is DM, it is sukari ya kupindukia katika mwili, diabetes mellitus, yeah. Kando ya hizo vitu zote, inflammation, mambo ya stroke, hayo yote ambayo tumeyazungumzia, ni vitu zipi ambazo zinakuwa consequences za overactive amygdala? Na kando ya hizo ambazo tumezungumzia, number one, any person ambaye amekuwa akiishi katika hali ya kureact intensely kwa emotions, with the time atakuwa mtu ambaye, because remember there are important principles katika the philosophy ya the brain. One, when you use it, it becomes strong. Now if you don't use it, you lose it. Yani ukiwa unaitumia inatengeneza more connections, na kama huitumii then unaipoteza. Kumaanishaje? Na anytime mtu anatumia amygdala all the time, whichever reason, kumbuka amygdala ni ya kuprepare for emergency. So it is something ambayo inakusaidia to cope with the situation, but sio kitu ambayo kinafaa kiendelee. Now so kikiendelea with the time, ukiwa umeishi katika environment ambayo inafanya every time kukuwe na msimuko wa amygdala, then always utakuwa una respond with emotions every time, because that's what you find yourself in. So the consequence of that ni kwamba utakuwa ni mtu ambaye uko na emotional response ambayo iko beyond the proportion of events. Yani a small mistake unaweza fanyiwa ama slight mistreatment ama slight a misstep, not a mistake, a misstep of someone. Yani mtu tu ameteleza, a small mistake, then your reaction katika that same mistake haiko proportionate na vile ambavyo amefanya. So unapata ni mtu ambaye tunaita they are emotional people. Now all of us were emotional, emotions zina differ. So unapata ni mtu ambaye yupo katika hali ambayo ako easily kuanza kuyell. Yell ni kukua anapiga kelele, anagombana, anapasa sauti hata bila kuchunguza mazingira. Ikiwa ni mwanamume, you can start yelling to your wife in front of children ama guest. Now ikiwa ni a worker, because hauko na control na emotions zako, a small mistake of your boss inaweza kufanya ukuwe mtu ambaye unamshautia before other coworkers without thinking the consequence. Now ikiwa it is, for example, uko kwa highway, maybe in America, for example, and you are a black American, now a small mistake from a person of a different color may make you to start yelling with these cursing words, you know them, the F words. Because yani, for example, umekuwa kwa barabara, mtu amepita na gari, maybe hakuona, maybe aliona lakini maybe haku calculate vizuri, and then there was a mistake, then you find yourself producing some dirty words or some dirty statements or phrases from your mouth. Why? Because you are not a person ambaye uko na rational thinking. Yani you don't take moment kufikiria. What comes immediately is to fire. Because once your amygdala imekaa fired, you always tend to be a firing person. Just the same way your amygdala was fired. Hiyo ni number one. Number two, I think nimeexplain ya kutosha. Number two, the more you continue watching some kind of such kind of things you watch na all going through life situations ambazo zinakufanya every time kupatia amygdala being overstimulated, inaweza kuwa a family with rancors, inaweza kuwa a family with abuse, inaweza kuwa a relationship with abuse, inaweza kuwa any toxic environment unaweza result to having anxiety and depression disorders. Why? Because anxiety and depression, these are symptoms of amygdala ambayo imekuwa active. Now utakuwa mtu ambao una swing from one side of mood to the other side of mood, ambao pia inahusiana na mambo ya post trauma stress and disorder. Kwa mfano, na assume ya kwamba umepitia a relationship ambayo iko abusive. Now once umepitia a relationship ambayo iko abusive, then you always tend katika every situation to relate with people as if you are actually in the same old relationship that you are. So it's a trauma of a whole thing ambayo inakupitia in a different environment. You react in a way that someone may not even know mbona unamfanyia kile ambacho umemfanyia, ama mbona umemjibu jinsi ambavyo umemjibu, just because of whatever umepitia in the past. Now it has made you to react and to always to behave that way. So it's not a normal behavior. So unapata mtu amekuwa kwa relationship from one man to another man, disappointment to another disappointment. So amecarry this energy, the negative energy, amecarry this energy all the time. Ako hyper, ako ready to fight for herself. Now akishaingia kwa relationship, a man may be genuine, but because ya the trauma ambayo amepitia haja heal, then ana respond in situations with emotions, ana respond to situations with anger, ana respond to emotion with anxiety, ana respond to emotion with fear. Yani you may mean well, but because amekuwa akitumika katika maisha yake vibaya, ana interpret the way yeye ameishi katika maisha yake. I think mpaka hapo that one serve to explain one of the consequences. The third one is, remember tukasema ya kwamba ukiwa mtu ambaye amygdala imetumika most of your time, then there is something else ambayo inatendeka pale, which is amygdala ikikuwa active, it tends to switches the frontal lobe. So what does that mean? Now with the time hautakuwa mtu wa kutumia frontal lobe. With the time you are a person who uses amygdala. So what that hiyo inamaanisha namna gani? So if you don't use frontal lobe, you are using most of the time your amygdala, then unapoteza ability to think clearly. So any person ambaye amepitia abuse, amepitia trauma, any person ambaye anaishi in a toxic environment, any person who has been watching excessively of movies or other things like songs, I think I will come to that point, unapoteza ability to think clearly. Sawa? I think that is obvious why. So after the threat is gone, or after realizing you are ile danger ambayo ulikuwa una face imepotea, with the time unapata mtu hayuko na ability ya ku put amygdala under control using the frontal lobe. So with the time unapata ni mtu ambaye ako under a long term alert. Now a long term alert inamaanisha kwamba, okay, because leo asubuhi ukakaa scared with your dad, maybe amekuja kwa nyumba akiwa drunk, lunch at the same time amestua na panga, maybe jioni amewastua kumwaga chakula kwa moto. So all the time amygdala has been preparing you to be able to save yourself from a situation like that. Umeishi that way, umeishi that way, and then umeingia, umekaa married, umeingia again, umepata mwanaume anakaa kama baba yako, amekupitisha the same same way ambayo baba yako amekupitisha. So uta notice ya kwamba with the time the frontal lobe has been damaged, in other words not used, has been destroyed, in other words suppressed. Now amygdala, it has been used, now it is active, iko under control of the higher reason or the frontal lobe together with the other system, for example the hippocampus ambayo tutumia kusema ndio ina connect the connecting link. So itamaanisha kwamba itafika point ambayo itapata a small trigger, and then amygdala will always remain at that state of alertness. Now at that state of alertness you may result to losing sleep, because amygdala, once you are alert of a danger, you won't sleep. That means unapoteza ability ya kulala. Now once you're in a state of anxiety, you won't sleep, because the moment you have lost alertness, imeingia, then definitely you are not a person ambao uko are able to get natural induced rest. So utakuwa in a state of alert to survive or in a state of fight for any moment for your own life. So those are the few dangers of exposing your amygdala to hijack. Now, shetani yeye hataki kujua atakuhijack kupitia anything, which is whether it is going to be religion or whether it is going to be a movie or it's going to be a home, whether it's going to be music. Yes, so long as ameweza kukupata kuhijack amygdala to the extent that amygdala will not be controlled, then definitely he has gained to have you into a hell. No, it will make a havoc of your happiness here on earth. Because once you're not able to control your emotions, then anything that slightly happened to you, you are gone with it. Katika hali ya emotion. So there are a few things that I can mention as we wait to deal with this thing katika details zake. Vitu zingine ambazo tunaweza fanya ama tunaweza faa kuifanya kwa ajili ya kuprevent this hijack ambao huwa inatendeka katika amygdala. One thing ambayo it has to be clear by now ni kwamba wakati wowote ambapo you stay in an environment whereby you are always triggered to respond with emotion, yani anytime ambapo umerealize ya kwamba amygdala has been my thing, like every time una respond in anger, every time I respond with emotion, then important thing ambayo unafaa ufanye ni kutake a break and walk away. Now, even if it is an excitement you have, it can be a good excitement, it can be a wrong excitement, whether it's in a relationship or something like that, whether it's fear, whether it's anxiety, the first thing you should do is break away from that particular moment, take a break, walk away. Nenda tembea, freshen up, go get a fresh air. There will be turmoil katika mawazo, yani kutakuwa na mbio mbio katika mawazo. But the moment you chukua break and then you're walking away, then you're having good time to engage your frontal lobe. Now ukishaanza to deal with the garbage or with the emotions ambazo zimekuwa katika your amygdala with your frontal lobe, then you're trying to quell the fire. That's the first thing that you can do. Number two, becoming more aware of how you respond to stress. Sasa jianza kujifunza na manage, si kujifunza how kumanage, but start kujifunza how you respond. So start examining yourself. How do I respond wakati ambao niko kwa a stressful situation?
Now, stressful situation si lazima ikuwe situation ya mawazo, inaweza kuwa under pressure. How do I respond? Because we are victims ya hiyo. Unaweza kuwa under pressure of household chores, unaweza kuwa under pressure of labor ya nyumbani, unaweza kuwa under pressure because of maybe mental activities. Now, how do you respond to it? Now, if you realize that when you're under stress, you respond with emotions, then you start learning to deal with it before it goes out of control. So number two, once you may notice signs and symptoms of how you respond, then always start learning to step back and calming yourself. Then jifunze kukula vizuri, eat a diet that does not, ambayo haikupatii excitement. Tulisema ya kwamba as a computer, a software, hardware being perfect, anything can happen to the computer services if computer hiyo unapata ya kwamba haipati supply ya a steady and stable energy. Kumaanisha ikiwa chakula unachokikula ndicho ambacho kinabadilisha kukua damu yako ambayo itakuwa energy yako kwa ubongo, then be careful on how you eat. You need to start eating regularly, then also eating a healthy diet. So start looking for a healthy diet for your brain, healthy diet for your nervous system, healthy diet for your emotional stability and to calm down your amygdala. Things like alcohol, chang'aa, vitu kama hizo mabangi mingi, vitu kama manyama nyama mingi, those things are against your serenity of mind. Aya, the other thing you can do is always pata enough rest. Now, sometimes we may have disorderly and chaotic thoughts kwa sababu of lack of sleep. Now, if you don't have sleep, then you start having confusion, you start having emotional issues, then definitely your frontal lobe is switched off, and then automatic wakati ambapo frontal lobe imekaa switched off, then amygdala takes control, then you can easily become emotional, irritative, irritable person, and definitely amygdala has been hijacked there. Then other things you can do is do meditations. Now meditations, katika this topic of meditation, I think inafaa tu post kidogo tuzungumzie in length baadaye. But meditations are different. There are different types of meditation. Kuna yoga, kuna biblical meditation. So meditation can vary. But for now, let's say you do meditation that you are agreeable with. Now, if you're a Christian who don't believe in losing your sense of control and sense of your awareness, then meditation that is important is the meditation ambayo Kristo mwenyewe alifanya, ambayo is meditation using the Bible, praying and thinking about the love of God. That's what Christ spent much time to do. We'll come in detail to that aspect. The second thing on that you can do is do deep breathing exercises. Now, if you can do deep breathing exercises, it will help to release energies and exhaustion in the brain, including yawning. Now, yawning is contagious because it's psychological. Now, if I start yawning right now, I'm sure I can cause you to yawn. If I do that and you're in front of me and you are exhausted, I don't know what happened, maybe you need to look into that. You will also start yawning. Now, yawning is a sign of releasing the exhaustion that is in the mind. Now, so there are many things you can do in terms of that. Yawning, in terms of deep, deep breathing, all those exercises and activities kule nje katika mazingira. Me being doing aerobic exercise, kufanya mazoezi ya hewani pale nje. The last thing is using ACC. ACC tulisema ni anterior cingulate cortex. This part of the brain ina deal with having empathy and sympathy na kuchukuliana na hisia za watu wengine katika maisha yao na uchungu wanaopitia. Now the moment that part of the brain inatumika, then it continue to suppress the overactivity of amygdala. So anza kujituma, anza kujitoa katika the service of humanity. Use your hand to touch other people's life. So once you have a blessed hand, once you have a helping hand, then that helping hand will go a long way to help you in terms of restoring the circuit that has been broken by whatever situation in your life ambayo umejipata. So I think at that moment that is enough. I believe you have been blessed and I hope that tutapatana wakati mwingine, wakati ambapo tunaendelea na kipindi hiki. Basi Bwana akubariki Hadi wakati mwingine, naomba tuweze kuomba tunapofunga kipindi chetu hapa. Tuweze kuomba. Baba unayetupenda, tunakushukuru sababu ya kutuelimisha. Tutapoenda kwenye kipindi cha kupumzika na kutafakari haya yote, tunaomba ya kwamba yatusaidia katika maisha yetu. Tupatie nafasi ya kwenda kuchunguza mambo haya na kujielimisha zaidi. Tunaomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Somo litakalofuata litakuwa somo kuhusu dini na afya ya ubongo.
The long battle is now behind. No more need to be brave. For though we walked through darkest night, now we walk into endless day. Can you hear the voice of Him singing as we come? Can you feel the love of Him calling His daughters and sons? Look at every glowing face, none tell of troubles or fears. For though we walk through thorny ways, now we walk through fields of flowers. Can you hear the voice of Him singing as we come? Can you feel the love of Him calling His daughters and sons? Father, we are finally home because of your love, counting us as precious enough to give your only son. Father, we could hear your voice singing us through the night. Just the knowing of your love gave us the courage to fight. Look around everywhere to see His beauty without stain. For you, the Father of light, is King and forevermore to